Mwa Bwana. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. Oya, tuimbe tushangilie, shangilie, vigelegele, vigelegele, makofi, oya, oya. Tuimbe tushangilie, shangilie, vigelegele, vigelegele, makofi, oya, oya. Twende tumsifu kwa ngoma na kayamba wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya, tuimbe tushangilie, shangilie, vigelegele, tupige makofi, oya, oya. Tuimbe tushangilie, shangilie, vigelegele, tupige makofi, oya, oya. Twende tukacheze vinanda na vinubi wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya, tuimbe tushangilie, shangilie, vigelegele, tupige makofi, oya, oya. Tuimbe tushangilie, shangilie, vigelegele, tupige makofi, oya, oya. Tujitayarishe kwa neno lake Mungu wa Kristo. Oya, tumsujudie, twende tukamwabudu wa Kristo. Oya, twende nyumbani mwa Bwana. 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 Oya, tuimbe tushangilie, shangilie, vigelegele, tupige makofi, oya, oya. Tuimbe tushangilie, shangilie, vigelegele, tupige makofi, oya, oya.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwenye huruma na kila wakati. Basi leo twasherehekea Dominika ya saba, na katika mafundisho yanayotokana na masomo ya leo tunaonyeshwa huruma ya Mwenyezi Mungu kwa njia ya kipekee. Mungu ambaye anawahurumia wale wazuri na wale vile vile ni wabaya bila kubagua. Na tunaalikwa vile vile katika fundisho la Injili, tukiiga mfano wa Mwenyezi Mungu, tuweze kuwahurumia hata wale ambao tunawaona kama maadui zetu, tuwaombee na tuweze kuwatendea mema. Kristu anatukumbusha katika somo la Injili, kipimo ambacho tutapimia wenzetu ndicho tutakachopata katika maisha. Pamoja na vipengele vingine ambavyo tutasikia katika usomaji wa leo, zinatufundisha juu ya fadhila ambazo tunastahili kuwa nazo kama wafuasi wa Kristo. Katika ibada hii ya misa tumeombwa kwa njia ya kipekee Tuweze kuombea Baba Mtakatifu wetu Francesco ambaye wakati huu anaugua na amelazwa hospitalini akipata matibabu, ili Mwenyezi Mungu anyooshe mkono wake wa uponyaji juu yake. Hasa katika jubilei hii ya matumaini, Mwenyezi Mungu ampatie matumaini azidi kuliongoza kanisa lake. Basi wapendwa, tukiri dhambi zetu tupate kusahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa matendo, kwa za wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie tutafakari daima yaliyo mema, ili tutimize kwa maneno na matendo yale yanayokupendeza. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Samueli. Siku ile Sauli alifunga safari akashuka hata jangwani Zifu pamoja na watu 3,000 wateule katika Israeli, ili kumtafuta Daudi katika jangwa la Zifu. Basi usiku ulipofika, Daudi na Abishai wakaenda kwenye jeshi, wakamkuta Sauli amelala usingizi kambini, na mkuki wake umechomekwa chini karibu na kichwa chake. Abneri na jeshi wamelala kando kando kumzunguka yeye. Abishai akamnongonezea Daudi akasema, Mungu amekupa leo adui yako mikononi mwako. Haya, uniache nimpigilie chini kwa mkuki wake kwa pigo moja, wala sitampiga mara ya pili. Lakini Daudi akamwambia Abishai, usimdhuru, maana nani awezaye kutia mkono wake juu ya Masia wa Bwana, naye asiadhibiwe? Basi Daudi akachukua ule mkuki kichwani pa Sauli na lile gudulia la maji, nao wakaenda zao. Wala hakuna mtu aliyewaona wala kujua tukio hili, wala hakuna aliyeamka, maana walikuwa wamelala usingizi mzito ambao Bwana aliwaangushia. Kisha Daudi akavuka ng'ambo ya pili, akasimama juu ya kilima, akiwa mbali kwa nafasi kubwa kutoka alipokuwa Abneri mwana wa Neri na jeshi lake. Naye Daudi akasema, huu hapa mkuki wa mfalme, umtume kijana wako aje kuutwaa. Bwana atamlipa kila mtu kadri ya haki na uaminifu wake leo. Ingawa Bwana halikutia mkononi mwangu, mimi sikutaka kuweka mkono wangu juu ya Masia wa Bwana. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Bwana ni mwenye huruma na neema. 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 Umsifu Bwana e nafsi yangu, na yote yaliyo ndani yangu yalisifu jina lake takatifu. Umsifu Bwana e nafsi yangu, wala usizisahau fadhili zake zote. Mwenye huruma na neema. Neema. Yeye anasamehe dhambi zako zote, anaponya magonjwa yako yote. Yeye anaukomboa uhai wako na kaburi, anakuvika taji la fadhili na rehema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye neema. Bwana ni mwenye huruma na neema, hakasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili. Hatutendi kadiri ya dhambi zetu, wala hatulipi kadiri ya makosa yetu. Bwana ni mwenye huruma na neema.
Dhambi zetu bali nasi, kama vile baba anawahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wale wamchao. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu zangu, mtu wa kwanza Adamu alikuwa kiumbe mwenye uhai, lakini Adamu wa mwisho ni wa roho awapaye watu uhai. Mtu wa roho si wa kwanza, bali wa kwanza ni mtu wa kawaida, baadaye wa roho. Mtu wa kwanza anatoka katika udongo, ni wa udongo. Mtu wa pili anatoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo wote wa duniani. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo wote walio wa mbinguni. Kama vile tulivyoichukua sura ya yule wa udongo, tukaichukua pia sura yake aliye wa mbinguni. Neno la Bwana. Shangilio. Amri mpya nawapeni, mpendane, asema Bwana. Kama mimi nilivyowapenda, nanyi pia mpendane.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, lakini kwenu mnalisikiliza, nasema, wapendeni adui zenu, watendeni mema wenye kuwachukia, wabarikini wenye kuwalaani, waombeeni wenye kuwahuzunisha. Akupigaye shavu moja, mgeuzie la pili, na mwenye kukunyang'anya joho lake usimkatalie na kanzu. Kila akuombaye mpe, na akunyang'anyaye mali yako usimdai. Na mpendavyo kutendewa na watu, watendeni kadhalika. Maana mkiwapenda wale tu wanaowapenda nyinyi, Mwastahili shukrani gani? Kwa maana hata wakosefu huwapenda wale wawapendao. Na mkiwatendea mema wale tu wanaowatendea mema, mwastahili shukrani gani? Hata wakosefu hufanya hivyo. Na mkiwakopesha tu watu mnaoamini kurudishiwa wao, mwastahili shukrani gani? Hata wakosefu huwakopesha wakosefu ili warudishiwe sawa. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha pasipo matumaini ya kurudishiwa kitu. Hivyo thawabu yenu itakuwa kubwa, nanyi mtakuwa wana wa yule aliye juu, aliye mwema hata kwake wenye kukosa shukrani na kwa wabaya. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu, nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu, nanyi hamtalaumiwa. Sameheni, nanyi mtasamehewa. Toeni, nanyi mtapewa. Kipimo chema kilichoshindiliwa, kutikiswa na kujazwa hata kumwagika, wawatawalieni pindoni mwenu. Kwa maana kipimo kile mkipimacho ndicho mtapimiwa. Injili ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo wapendwa, tunaishi katika ulimwengu ambao uko na mafarakano. Kuna mambo mengi ambayo ni duni yanayotendeka, na kila mara kwa mara tunaposikiliza, kutazama na kuona katika karibia kila nyanja ya ulimwengu huu, kuna matukio ambayo yanatendeka, matukio ambayo tunaweza sema yanatokana na chuki, uhasama, yanatokana na ubinafsi na mambo kama hayo. Lakini leo tunapojumuika hapa katika kathedrali hili na kusikiliza neno la Mungu, ni neno ambalo linatoa changamoto kubwa sana, kwa sababu tofauti na yale ambayo tunayajua na yale ambayo ulimwengu ungetaka tuweze kufuata, pale tunapotendewa mabaya tuweze kulipiza kisasi, pale kunapokuwa na giza tuiongeze hiyo giza na kadhalika. Somo letu la kwanza na vile vile fundisho la Yesu Kristu katika Injili latoa changamoto kubwa sana, jinsi tunavyostahili kuishi sisi kama Wakristo. Tunapata mfano mwema katika somo letu la kwanza, mambo ambayo yalitendeka katika maisha ya Daudi ambaye sasa alikuwa anajiandaa kuchukua ushukani kutoka kwake Sauli. Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli baada ya wana wa Israeli kusema wangetaka kuwa kama mataifa jirani, na wakamsihi Samueli ambaye alikuwa nabii wakati ule na vile vile judge aweze kumuomba Mwenyezi Mungu awapatie mfalme wafanane na wengine. Samueli alikuwa anajua madhara ambayo yatatendeka na kutokea pale watakapokuwa na mfalme ambaye ni mwanadamu, na wakasihi wasichukue huo mkondo, lakini hawakusikiliza. Na yeye aliposita, Mwenyezi Mungu anamwambia wapatie kile ambacho wanataka, na hivyo basi anawateulia Samueli kama mfalme na kiongozi wa Israeli. Lakini kama vile tunavyojua, Aliweza kutumia mamlaka yake katika ubinafsi mkubwa sana, kujinufaisha yeye mwenyewe, familia yake na kadhalika. Hakuwa na tofauti na viongozi wengi wa ulimwengu huu ambao tunaishi, viongozi wengi ambao vile vile wanatukaribia sana katika nchi yetu. Hivyo ndivyo Sauli alivyoweza kuwa. Na mambo hayo kwa sababu ya dhuluma alizokuwa akieneza na kuichukulia nchi ya Israeli kama mali yake yeye binafsi, basi hakuwa na neema ya Mwenyezi Mungu katika uongozi wake, na hakuwa na budi kuondolewa katika kile kiti, kwa sababu katika utawala wake hakuwa anampendeza Mwenyezi Mungu. Daudi wakati ule alikuwa anafahamika sana, hasa kutokea tukio la kumuua lile jitu ama kuliua lile jitu kwa jina Goliath. Watu walimpenda sana. Najua wanawake walimuimbia ya kwamba Sauli ameua watu elfu, lakini Daudi elfu nyingi sana, amewaua watu wengi sana. Jambo hili halikumfurahisha huyu Sauli, na hivyo akamfanya Daudi kuwa adui yake. Akaanza kumsuta na vile vile kumtafuta ili aweze kumwangamiza. Kumbuka yeye Daudi alikuwa kijana mdogo akilinganishwa na huyu mfalme. Mfalme kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya uoga, aliweza kumtafuta amuue. Na tunasikia kwamba anachukua jeshi kubwa sana na watu 3,000 waende kumuinda mtu mmoja ama kumtafuta mtu mmoja, kijana ambaye alikuwa anajulikana Daudi. Lakini kwa sababu Daudi naye alikuwa amemwagiwa mafuta na mkono wa Bwana ulikuwa juu yake, ilibidi aweze kutoroka na kwenda jangwani. Na alipokuwa kule nyikani, huyu mfalme Sauli anamfuata, na baada ya kumsaka kila mahali anachoka na ameamua aweze kulala, na pale anapolala amezungukwa na bodyguards wake, walinzi wake. Naye Daudi pamoja na huyu rafiki yake wanafika pale na wanakuta hawa wamelala, hawasikii. Na basi huyu msaidizi wake Abishai anamnong'onezea Daudi na kumwambia, sasa fahamu hii ni bahati, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi ya kumwangamiza huyo ambaye ni adui yako. Niruhusu nichukue huu mkuki wake niweze kumchoma, na basi kwa tukio moja tu takuwa nimemuondoa adui wako. Lakini Daudi alimwambia Abishai, usimdhuru, maana yeye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu na amemwagiwa mafuta. Hawakumdhuru na hakuruhusu huyu msaidizi wake aweze kumdhuru, bali tunasikia kwamba aliweza kuchukua yule mkuki uliokuwa umelala pale kichwani cha Sauli na ile gudurai la maji, akaweza kuondoka pale. Na alipokuwa kwa ubali, aliweza kupaza sauti na kumfahamisha huyu mfalme, tazama, ninao mkuki wako nao chombo hiki chako cha maji, nilikuwa na nafasi ya kukuua, lakini singefanya hivyo, because David knew vengeance belonged to God. Na ndiposa alimuacha. Na kwa hivyo huyu mfalme akajua, ijapokuwa alikuwa na hawa walinzi wengi, Daudi alikuwa na nafasi ya kumuua, lakini hakutaka kufanya hivyo. Na ikawa ni fundisho kubwa kwa huyo mfalme, japokuwa hakutoseka, alizidi kumsaka ili aweze kumuua. Wapendwa, tukio hili ni la maana sana kwetu sisi ambao tunalisikiliza neno la Mungu asubuhi ya leo. Nimesema tunaishi katika ulimwengu ambao kuna mafaragano mengi, kuna vita ya kila aina, chuki ya kila aina, ulimwengu ambao unatufundisha wale ambao tunawafahamu na tunawajua ama tumewatenga kama adui zetu. Hao ni watu ambao tunastahili kuwaangamiza, kuwaombea mabaya, kuwatendea mabaya, kuwachukulia kwa chuki kubwa sana. Lakini Daudi, jambo la kwanza Anatufundisha ni kwamba kila uhai unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu akuwe mwema, akuwe mbaya, akuwe maskini, akuwe tajiri, akuwe ametoka from whichever sector of this society, sote tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Uhai ambao niko nao na uhai ambao uko nao, si wewe umejipatia, umepatiwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna mmoja wetu anastahili kudhuru uhai wa mwenzake. Ni jambo ambalo lina huzuni. Mfano katika Kenya hii yetu ambapo tunasikia watu wanakamatwa na baadaye wanauliwa. Hakuna mtu hata awe nani ambaye ako na nguvu ya kutoa uhai wa mwenzake. Kumbuka lililotokea baada ya Kaini kumuua ndugu yake Abeli. Mwenyezi Mungu alimwambia laana imekuingia, na hiyo damu ya ndugu yako inanililia na itazidi kulia kutoka ardhi hii. Na akawa na mambo mengi ambayo aliweza kumfuata. Daudi anafahamu na anatufundisha ya kwamba na sisi tuwe watu ambao hawadhuru uhai na maisha, kwa sababu uhai unatokana kwa Mwenyezi Mungu. Na kando na hayo, vile vile sisi ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu na tumewekwa utu, kila mmoja wetu amepatiwa utu, hatustahili kuwa tukiangamiza hayo. Na ni mambo mengi kando na vita, kando na abduction na mambo kama hayo ambayo yanatendeka wakati kama huu, kuna mambo mengi ambayo inaenda kinyume na mafundisho ya kanisa. Pale watu wanaotoa mimba, when they commit abortion, euthanasia, cloning of human life, destroying human embryos and so on. All this, they are ethical issues ambazo sisi tunatenda, tunaharibu uhai, tunaharibu maisha, kuonyesha ya kwamba mwanadamu kamwe hajatosheka. Kwa nini uwe mtoto ambaye hajazaliwa na baadaye unakuja na kusema ni haki yako? Uhai ambao hukuweka hapo tumboni mwako na unadhuru ama unapatiana mawaidha jinsi huyo mtoto mimba inastahili kutolewa, unapatiana pesa ili kuweza kufanya hilo jambo liweze kutendeka. Na kanisa inapofundisha kama mama na mwalimu, wengi wanaenda kinyume na kusema hii ni haki yetu. Kando na hayo, vile vile kuna wale wengine wanaodhuru uhai na maisha, sio kwa sababu wako na zana za kivita ama they are doing human cloning and abortion and so on, lakini kwa sababu wamechukua chuki ambazo ni baya, shera ambazo ni baya, na wameziweka katika nyoyo zao. Pale unapochukia mwenzako kwa sababu huyu ananawili, kwa sababu huyu anapendeza kuliko mimi, anapendwa kuliko mimi, nitaweza kumdhuru. Vile vile ujue ni uhai na maisha ambao unadhuru pale unapofanya huyu mwingine akuwe mtu wa huzuni, hana furaha, kila wakati analia, anamwaga machozi kwa sababu ya maneno ama matendo yako. Kumbuka hayo, hata vile vile unadhuru. Daudi anasema ya kwamba huyu Sauli, ijapokuwa hakuwa mtu mwadilifu, hakuwa mfalme mwadilifu katika utendaji kazi wake, lakini Daudi akumbuka ya kwamba kwanza huyu ameumbwa katika mfano wa Mwenyezi Mungu. Pili ni kwamba amemwagiwa mafuta na kwa hivyo ni mteule wa Mungu, na Daudi ajua ya kwamba hastahili kumguza mtu kama huyu. Kwa nini na sisi tuko wepesi sana kudhuru wenzetu? Na tunawadhuru kwa kila aina, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, kwa mambo ambayo tunawatendea, siasa zetu baya, ufumi ambao tunaeneza, na mambo kama haya ambayo inadhuru jamii, inadhuru wenzetu. Daudi, jambo la tatu atufundisha ni kwamba vengeance belong to God. Ijapokuwa wengine wetu tuna nguvu, tuna mali, tuna uwezo wa kudhuru wenzetu, tuige huu mfano wa Daudi tukikumbuka ya kwamba usiwahi tumia hiyo nguvu yako, cheo chako, nafasi yako kuwadhuru ama kulipiza kizazi kwa wenzako. Never do that.
Remember, vengeance belongs to God, it doesn't belong to you. Na wakati wewe unafanya hima ya kwamba I'm going to do this revenge, the first person who become unhappy is you. Mambo mengine unaachia Mwenyezi Mungu. Katika Zaburi, hata waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wanatuambia na kutukumbusha, adui wako ama adui yako hiyo muombee, muombee hata aishi, aone unapofanikiwa na kubarikiwa jinsi unavyonawiri katika maisha. Unapokosa hayo, unaweka chuki miongoni moyoni mwako, unakuwa hauna furaha kwa sababu umeachilia wale ambao umewafanya kuwa maadui waweze kutawala maisha yako, kwa sababu wewe umeamua ni wewe utajitendea hiki. You are the one who is going to do the revenge. Let me remind you, the best revenge that you can ever do is to forgive. Wakati unapomsamehe, you deflate your enemy. Wakati unapowasamehe wale ambao wamekukosea, you make them powerless. But the more you keep grudges katika maisha yako na kuziweka katika maisha na roho yako, vile vile na wewe you are equally mtu ambaye anaongozwa na hisia zao baya, kwa sababu umeingia katika mitego yao. Na ndiposa Kristu katika Injili vile vile anatufundisha mambo ya muhimu sana, jinsi tunavyostahili kuishi katika jamii, katika familia zetu, katika kanisa, katika taifa. Anasema kinyume na yale ambayo umekuwa mkisikia ya kwamba adui mtendee mabaya, yule ambaye hakupendi usimpende, kama vile walivyokuwa akifundishwa katika Agano la Kale, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Kristu analeta changamoto na fundisho ambalo ni tofauti sana, kwa sababu anasema huyo ambaye ni adui yako, ambaye amekutendea mabaya, mpende. Huyo ambaye amekupiga kofi katika shafu moja, mpatie hata hilo lingine. Yule ambaye amekukopa na amekataa kulipa, msamehe. Yule ambaye amechukua jozi lako na amekataa kulirudisha, wachana na yeye. Wangapi tunaweza kuchukua hayo siku hii ya leo? Lakini hizi ni vipengee ambavyo vinaonyesha mtu ambaye ako tayari kuwa Mkristu na anaishi Ukristu lazima azingatie haya mambo ambayo Kristu anatufundisha asubuhi ya leo. Kuna mambo ambayo ni matatu anasema. The first thing he gave to us is about the golden rule. And what is this golden rule about? Anasema, do to others what you'd like them to do to you. Kama ungetaka kupendwa, wapende wenzako. Ungetaka kuheshimiwa, heshimu wenzako. Ungetaka kusaidiwa, saidia wenzako. You do to them what you like them to do to you. Why should I perceive myself special? Ya kwamba mimi ningetaka kutendewa hili, ningetaka kuchukuliwa hili, ningetaka kuheshimiwa jinsi hii, lakini mimi sina heshima. I think life is always reciprocal. And the simple philosophy of life, falsafa fupi sana ya maisha, kile ambacho unatoa kinakurudia. Ndio Yesu anatufundisha, anasema kipimo ambacho unapimia wenzako vile vile ndicho kipimo ambacho katika maisha utapata. What you do will always come back to you. The good that you do, my dear brothers and sisters, in one way or the other, in one day or the other, today or tomorrow, that good will also come back to you. Na vile vile uovu na ubaya, ukatili wowote ambao unaweza tendea binadamu wenzako, usidhani ya kwamba haitakurudia. Usidhani ya kwamba uko na nguvu, uko na cheo, uko na mali, hauwezi ukakurudia. In one way or the other, hicho ndicho tu kipimo ambacho kitakurudia. Wafalme kama Sauli, hata huyu Daudi baadaye, wanapoua, Daudi anaambiwa kwamba hakika hata kama nakusamehe, lakini upanga huu uliotumia kuua Uria hautatoka katika familia yako, kwa sababu kipimo ulichopima nacho kitakurudia. Kipimo cha wema, Kipimo cha kuwa na upendo, kipimo cha kusamehe, unapokitekeleza katika maisha ndicho unachopata. Kwa ufupi, Kristo anatuambia mbegu ambayo unaipanda bila shaka utaivuna. Hata yale ambayo tunayapanga tukiwa katika siri na tunajua kwamba hakuna mtu ambaye anajua, lakini kuna Mungu ambaye anaona yote, haya yataweza kutendeka katika maisha yako. Leo ni changamoto kwa kila mmoja wetu ya kuwa tuwe watu ambao wako na fadhila za kimungu. Mwenyezi Mungu tunasema ni mwenye huruma, na tumesikia ni mwenye huruma kwa sababu yeye anawatendea watu walio wazuri na walio wabaya, anawatendea wema wote. Wale ambao ni wazuri na wale ambao ni wabaya, Mungu anapofanya mvua iweze kunyesha, inawanyeshea wote. Hana ubaguzi. Na sisi tusiwe watu ambao wanabagua, tuwe watu ambao ni wenye huruma. Katika Agano la Kale walikuwa wanafundishwa, if you read the book of Leviticus, be holy as your heavenly Father is holy. Kuweni watakatifu jinsi Baba yenu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Mathayo katika Injili yake anasema, na nyinyi ambao ni wafuasi wake Kristo. Kristo ni yeye anasema, anatuambia learn to be perfect as heavenly Father is perfect. Lakini Luka katika Injili hii anabadilisha hayo na kusema, before you become perfect, before you even become holy, learn to be merciful. Ndiposa anasema kuweni wenye huruma kama vile Baba yenu alivyo mwenye huruma. Na baada ya hao mtakuwa waadilifu, mjaribu kuwa waadilifu kama vile Baba yenu wa mbinguni alivyo mwadilifu. Na mtafute utakatifu kama vile Baba yenu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Kwa hivyo leo, kwa nini wewe umetenga watu kwa sababu uko na chuki na wao, unasema hutawasamehe? Kwa nini mko na mfarakano katika familia? Watu ambao tumetoka katika tumbo moja, hatuwezi tukaongea kwa sababu ya mambo ya mashamba, mali na kadhalika. Huwezi ukasamehe. Some of us, we are very good in saying over my dead body if I forgive so and so. And yet you call yourself a Christian. Unahudhuria ibada ya misa, unapokea Ekaristia takatifu, unaenda katika sakramenti ya maungamo. But where is your Christian values, the essence of Christianity? Upendo na kusamehe ziko wapi? Kwa nini ufanye uamuzi kama huo ya kwamba siwezi nikamsamehe? Let me remind all of us, when you forgive, for instance, the beneficiary of that action is not the other people you are forgiving. It's actually you yourself. Kuna hadithi moja ya watu ambao jamii waliokuwa na mifarakano walikuwa wametenga hata mipaka ya kwamba hii jamii haiwezi kapita hii mpaka huu. Hao wa hawa hatuwapendi kwa sababu wako na hii. Na siku moja ilipokuwa inakaribia Christmas, watu wa upande huu, jamii hii, kukawa wanafundishwa mambo mengi, wameanza kuyaweka katika maisha yao mambo ambayo ni mazuri, wakaambiwa maana ya kusamehe, nendeni musamehe. Na katika jumuiya yao dogo dogo wakaamua, sisi vile tutafanya, kwa sababu tunajua vile vile na tumefundishwa hata hawa wengine wameumbwa katika mfano wa Mungu, tutawatendea wema. So they went to the supermarket with a very big lorry, wakajaza mambo mazuri sana ambayo yanaambatana na Christmas. Na kwa sababu hawezi wakapita, wakachukua ile lori wakamwaga upande huu mwingine. Hao walipoamka asubuhi wakakuta zawadi kubwa sana nyingi za kila aina. Although they were hesitating to receive them, watoto wao ndio walianza, walipoona chocolate na kadhalika, waanza kupokea na kupeleka nyumbani. Hawa wengine nao, kuna wale ambao walikuwa na chuki sana na hawa, wakasema hata kama wamefanya hivyo watu hawatupendi and we must repay them. Wakasema Jumamosi ijayo itakuwa siku yetu before the Christmas. Tutafagia kila uchafu. Tutaingia katika boma zetu, msiweke kwa ile roli ya kupeleka kwa ile shimo ya Dandora, tutaiweka hapa sasa. And that's what they did. Kwa hiyo tipo wakaenda wakamwaga the other side. So the others were being also encouraged, why can't you do the same? But as a good community wakaenda wakasema kila mtu anapatiana kile ako nacho. So when we give them the goodies, ambayo ni mambo mazuri, na wao wametupatia hii takataka ya kila aina, it's very easy that you give that which you have. So sometimes when you do revenge na kuwatendea wengine mabaya, you actually saying this is what I have. Father mwingine aliniambia ukisikia mtu amekuchukia na kuita mbwa, usimuite hata yeye mbwa. Msaidie kwa sababu ako na hizo hawa wanyama wengi katika moyo wake, msaidie watoke nje. Akikuita mmoja pengine if they were 100, zimebaki ngapi? At least umemsaidia. Sawa sawa. Usimwambie hata wewe ni ile kubwa. Si hivyo tunajua kusema ukiitwa kondoo na wewe unamwambia wewe ni ile kondoo kubwa. Kristo anatufundisha kinyume na haya yote. Please, if you want to be peaceful, and also realize sometimes you forgive people not because they deserve, but your peace is more important than anything else. Why should you lower yourself to that extent? Nimetendewa hiki na mimi nitatenda hiki. Nimetendewa hiki, unaenda hata kwa mchawi. Kwa hivyo hata wewe umekuwa nini? Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tusimame tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa na kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato. Akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu kafufuka kadri ya maandiko. Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu, kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Bwana Yesu anadhihirisha kwetu upendo wa bure kwa watu wote alio nao Baba, na kutualika kuwapenda hata maadui zetu na kuwatakia mema wale ambao wametuumiza. Tunajua kwamba hili si rahisi. Tumgeukie Baba na kuomba tuimarishe kwa neema yake. Tuseme, utujaze upendo wako.
Kwa ajili ya Baba Mtakatifu wetu Francesco, maaskofu na waklero wote, ili wawe na uwezo wa utendakazi wema na Roho Mtakatifu na kuwahubiria watu wa Mungu Injili ya huruma na msamaha wa Kristo. Utujaze upendo wako. Kwa ajili ya viongozi wa ulimwengu, ili waweze kuwa na nguvu zao katika kujenga haki na amani, Vita na mizozano yote ipate kufika mwisho na hatimaye maelewano yatawale. Utujaze upendo wako. Kwa ajili ya wale wote wanaoteseka kwa sababu ya chuki, ukabila, ukosefu wa haki na vurugu, ili amani yao ya Kikristo iwaimarishe katika dhiki yao na kutenda yaliyo sahihi. Kwa ajili ya maadui wetu na wale ambao wametuumiza katika maisha, ili kama Daudi tusiweke visasi mioyoni mwetu au kulipa uovu kwa uovu, bali tuwasamehe waliotukosea. Kwa ajili ya jumuiya zetu za Kikristo, ili tushinde uadui, migawanyiko, kashfa na visasi miongoni mwetu na kuishi maisha yetu ya kutafuta sheria ya upendo kama wana wa kweli wa Baba. Kwa ajili ya jumuiya yetu, ili kukutana kwetu na Baba Mwenyezi wa huruma na neema daima kutubadilishe na kutufanya tufanane na Kristo, Bwana wa mbinguni aliyejaa huruma na upendo. Sala ya kutangazwa mwenye heri mtumishi wa Mungu Kardinali Maurice Michael Otunga. E Mungu, ulimpa nafasi mtumishi wako Kardinali Maurice Michael Otunga neema ya kuwa mchungaji na mfano mwema katika kuhudumia kanisa na kumfanya ishara ya unyenyekevu na upendo kwa maskini na wasiojiweza katika jamii. Wakati huu ikijinyima na kujitenga na anasa za dunia, twakusihi ukubali ili tupate kujifunza pia kuitikia kwa uaminifu na mahitaji ya wito wa Kikristo, kugeuza nyakati zote na hali ya maisha yetu kuwa nafasi ya kukupenda wewe na jirani zetu kwa furaha na wema, kukutumikia ufalme wa Mungu kwa unyenyekevu. Tunakuomba umtenge mtumishi wako Kardinali Otunga sehemu katika utukufu wa mbinguni ambayo ni ahadi kwa wale waliokutumikia vema. Kupitia kwa maombi yake libariki kanisa, nchi yetu, familia zetu, na utujalie neema tunayoomba kwa unyenyekevu, hasa kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Sala ya Jubilei. Baba wa mbinguni, imani iliyotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu na ndugu yetu Yesu Kristu, na mwali wa ukarimu uliowasha mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, ziamshe upya ndani yetu tumaini lenye heri, baraka, ujio na ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo ziwe kutufanya upya kutoka kwa ndani ubinadamu wetu na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbinguni mpya na nchi mpya, ambapo nguvu za uovu zikaangamizwe, utukufu wako ung'aa milele. Neema ya Jubilii iwashe upya ndani mwetu maujaji wa matumaini, hamu na hazina za mbinguni. Neema hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, utukufu na sifa milele na milele. Amina.
Baba wa msamaha na huruma, sikiliza sala wanao wanazokuletea leo, na kwa njia ya Ekaristia tunayoadhimisha, tuumbie moyo mpya na kutuweka roho mpya ndani yetu, tupate kuwa wafuasi wenye upendo wa mwanao aliyetupenda mpaka mwisho, na ambaye alipokuwa juu ya msalaba alitusamehe sisi sote, anayeishi na kutawala milele na milele.
Salini ndugu ili sadaka yangu. Salini ndugu ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, sisi tunaadhimisha mafumbo yako ipasavyo. Tunakuomba sana hayo tunayokutolea kwa heshima ya utukufu wako yatufae kwa wokovu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana wewe jinsi hii uliupenda ulimwengu hata kwa kutuhurumia ukamtoa kwetu mkombozi. Ulitaka aishi sawa na sisi, lakini bila dhambi, ili upate kupenda ndani yetu yale uliyokuwa unayapenda ndani ya mwanao, ambaye kwa utii wake tumerudishiwa vipaji vyako tulivyovipoteza kwa dhambi ya kutotii kwetu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akakitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Toeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Save us, Savior of the world.
Save us, Savior of the world.
For by your cross and resurrection,
by your cross and resurrection,
you have set us free.
You have set us free.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Na kushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Filipo Anyolo na maaskofu wasaidizi wake Daudi na Simon Petro na wakilero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Kristo iwe daima nanyi.
mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kristo nitakase.
Umenipa talanta ya kukuimbia kanisani na kusifu kwa nyimbo na ngoma, siwezi kulinganisha na wema wako Bwana. Na kusifu kwa nyimbo na ngoma, siwezi kulinganisha na wema wako Bwana. Baba, asante, sina cha kulipa wewe Baba kwa wema wako ulionijalia. Baba, asante, sina cha kulipa wewe Baba kwa wema wako ulionijalia.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie mapato ya wokovu ambao amana yake tumeipata kwa mafumbo haya, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nawaomba tuketi tuyasikilize matangazo.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Karibuni kwa matangazo ya Dominika ya 7 ya mwaka, tarehe 23 Februari. Leo na Jumapili ijayo ni Jumapili zetu za kutoa zaka ama fungu la 10. Bahasha zipo kwenye viti na kwenye pigeon boxes. Pia unaweza kutoa zaka yako kupitia njia ya M-Pesa Ukitumia paybill ya parokia ambayo ni 527500. Akaunti weka tithe. Mungu abariki kazi ya mikono yako na familia yako. Leo kikundi chetu cha liturujia kitakuwa na mkutano saa 3:30 asubuhi. Kikundi chetu cha Young Catholic Adults, yani YCA, kinawasihi vijana wote walio na umri wa miaka kati ya 27 na 35 kujiunga na kikundi hiki ili kukua katika imani, ushirika na huduma. Tembelea meza yao nje ya kanisa baada ya misa hii. Pia watakuwa na mkutano wao pale parochial baada ya hii misa. Leo kikundi cha Holy Family Minor Basilica Self-Help Group Sacco kinafanya uhamasisho kuhusu huduma zao na pia kinasajili wanachama wapya nje ya kanisa. Tunawahimiza Wakristo wetu kujiunga na sacco hii ili kujiendeleza. Kwa maelezo zaidi, tembelea meza yao nje ya kanisa. Jumapili ijayo, makatibu wote wa PPC watakuwa na mkutano wao kuanzia saa 3:30 asubuhi kwenye chumba cha zamani cha kuabudu, yani side chapel. Makatibu wote wanatakiwa kuhudhuria. Mwaka huu wa Jubilei ya Matumaini tumeandaa matukio yafuatayo. Kwanza, sakramenti ya ndoa takatifu ya pamoja kwa wanaparokia wetu ambao hawajafanya harusi kanisani. Tuna furaha kuwatangazia kuwa idadi ya wale wanaojiandikisha inazidi kuongezeka kila siku. Tunawahimiza Wakristo ambao hawajafunga ndoa kanisani kujisajili kwa ajili ya fursa hii maalum ili kuishi maisha ya kisakramenti. Leo tuko na meza nje ya kanisa ambapo wanaparokia wetu wanajisajili. Pia unaweza kujisajili kwenye ofisi ya parokia siku za wiki. Tarehe ya mwisho ya kujisajili ni siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi huu wa Februari. Tafadhali kumbuka kuwa ni makosa kupokea komunyo takatifu kama ndoa yako haijabarikiwa kanisani. Pili, tumeandaa semina ya kwanza ya mwaka wa Jubilei ya Matumaini itakayofanyika Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana kwenye ukumbi mkuu. Mada ya semina hii itakuwa Hija kama safari, jukumu la imani katika kudumisha matumaini. Jumatano ya Majivu itakuwa tarehe 5 mwezi wa 3 na itaashiria mwanzo wa kipindi cha Kwaresma. Tunawaomba Wakristo kuleta mitende mikavu iliyobarikiwa wakati wa Jumapili ya mitende ya mwaka uliopita ili itumike kuandaa majivu ya mwaka huu. Ubatizo wa watoto wachanga hufanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ukitanguliwa na mafundisho kwa wazazi na wasimamizi. Mafundisho hayo hufanyika kila siku ya Alhamisi saa 11:30 jioni. Wazazi wanashauriwa wachague majina ya watakatifu ambayo yanapendekezwa na kanisa. Ili kujiandikisha, tembelea ofisi ya parokia. Kitubio hufanyika kila siku hata Jumapili kwenye chumba cha kitambo cha kuabudu. Masaa ni kama ifuatayo: siku za wiki kuanzia saa 10 jioni, Jumamosi saa 4 asubuhi na saa 10 jioni, Jumapili ni saa 1 asubuhi hadi saa 7 mchana. Siku ya Ijumaa ni siku yetu ya maungamo na tuna kitubio siku nzima. Kumbuka kwamba sakramenti ya kitubio na Ekaristia Kumbuka kwamba sakramenti ya kitubio na Ekaristia takatifu zinaambatana. Kambi ya matibabu bila malipo iliyokuwa ifanyike leo imehairishwa hadi Jumapili tarehe 9 mwezi wa 3. Tunashukuru Padri Ndishu kwa mafunzo mema katika mahubiri ya leo, Shemasi na watoto misa. Pia twashukuru kwaya ya Mtakatifu Gregory na kikundi cha YCA ambacho kimehudumu katika misa hii.
Sasa tunaalika Wakristu ambao wametoa fungu la kumi ama zaka zao mwezi huu wajongee hapa mbele kupokea baraka kutoka kwa padri wetu. Watafuatiwa na Wakristu wote ambao wamesherehekea ama watasherehekea siku yao ya kuzaliwa mwezi huu wa Februari. Nawatakia wiki yenye amani, furaha na mafanikio katika yote mtakayofanya. Tumsifu Yesu Kristu.
Basi tunawaalika wote ambao wametoa fungu lao, aidha kwa bahasha ama simu za rununu, wajongee mbele. Naomba tusimame sote kwa hii baraka, hata wengine tutatoa baadaye. Mungu atatubariki pia. Let us pray. Almighty and gracious God, we pray for your blessings today. As these our dear brothers and sisters come forward to give their tithes and offering, we ask you to bless them in return. Cause the windows of heaven to open and pour out showers of blessings upon them as you have promised. Bless the work of their hands, bless their job, their businesses, their families. The Lord, you may continue to extend territories for them, giving them good health of body and mind wherever they are. May Almighty God bless you and bless your tithe, Father, Son, and the Holy Spirit. Wengine tunaweza keti. Hatimaye tunawaalika wote ambao wamesherekea ama watasherekea birthday yao mwezi huu ambao utaisha Saturday, ajongee mbele. Ni Saturday ama ni Friday? Friday 28th, kuanzia tarehe 1 mpaka 28th February, wajongee hapa. Those who are celebrating their birthdays this month of February, please come forward for blessings. Let us pray. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Mungu Baba Mwenyezi, uliye nguvu na makimbilio yetu, tunakushukuru kwa neema zako na baraka zote ambazo unatumiminia katika maisha yetu. Umetuhuisha, kutupatia baraka, umetupatia uhai. Tunakushukuru kwa sababu ya hawa ndugu zetu ambao wamesimama wakikushukuru vile vile kwa siku ya kuzaliwa kwao, na kuomba unyooshe mkono wako juu ya kila mmoja wao, ili Mwenyezi Mungu mkirimie afya ya mwili na roho, wakinge kutokana na maovu yote ya shetani, wapatie idadi kubwa ya miaka ili wazidi kufurahia na kukutumikia. Bariki familia zao na wapendwa wao popote walipo. Na Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi hapa wanapoketi tumekumbushwa juu ya msimu ambao tunajitayarisha kuingia, wakati wa Kwadrajesma, wakati Wa Ash Wednesday tutakuwa na misa 13. Ya kwanza itakuwa saa 12, ya mwisho itakuwa saa 2 ya usiku. Askofu wetu mkuu ataongoza misa ya saa 12, naye mwakilishi wa Baba Mtakatifu the Nuncio atatuongoza ya saa 7. Nawaomba tujitayarishe kwa kuhudhuria, na vile vile kama vile tumeambiwa, let us bring back matawi ambayo iliweza kubarikiwa katika the other year ili tuweze kutengeneza majifu ambayo tutatumia. Nawashukuru nyote kwa kuhudhuria ibada hii ya misa, kwa kujitolea kwenu na kwa kila wakati mko tayari to support our parish. Let us continue doing the same. Naomba sasa msimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.